Yes, mambo vipi my people? Hope mtakuwa mko poa. Dnyota Apartment hapa naongea. Nikiwa nimetoka zangu Citibank kufanya malipo ya visa fee kwa ajili ya wateja wangu ambao wapo mikoani. Wote wako mikoani. Kwa hapa nina risiti na risiti nyingi sana hapa nilizotoka nazo Citibank kufanya malipo ya visa fee leo. Sasa nishamaliza kufanya malipo, nafikiri naelekea ofisini sasa hivi. Nikifika ofisini nitawapigia picha risiti zao, nitawatumia kwamba kazi inaenda, kazi inaendelea. We are not joking. We are very very serious. Tunawapambania watu wafanikiwe, ndoto zao zitimie na wao waweze kufikisha malengo yao ambao wanayahitaji. Inshallah Mungu atafanikisha na kila mtu atapata visa kwa uwezo wa Mungu. Amin. Sasa nataka niwape story moja bwana. Kuna siku nilimfanyia process ya visa, kuna jamaa mmoja hivi. Yule jamaa ana mawenge sana. Ninaposema mawenge, yani kama vile ana mchecheto. Kwanza wakati tulikuwa naye kwenye process, haamini amini, yani kama atapata visa, haamini amini. Tukamwambia sisi kazi tunaifanya kila siku ndugu yangu. Tunaifanya kila siku, ondoa wasiwasi, we relax. Sasa mimi nataka tuonane kila siku, usijui nini. Yaani anataka ile, kwa sababu mko kwenye process unamfanyia, yani uonane naye kila siku ya Mungu. Sasa kwa nini uonane naye kila siku ya Mungu? Kuna kazi gani ya kila siku? Wakati process ya visa sisi maagent tukishapa kupambania kupata document, ndio vitu muhimu. Tupate document, tujaze form, tufanye na vitu vingine vidogo vidogo, maelekezo tunapeana polepole kuhusu mialiko yako, nini, nani anayekualika, visa yako ikoje. Which hata kwenye simu tunapeana au mara moja moja tunaonana ofisini tunapeana maelekezo. Sio kwamba kila siku eti tuonane. Umeona? Nikamuelekeza vizuri, ana mchecheto kweli, lakini cha kushukuru Mungu bwana. Siku yake ya kuingia embassy imefika, akaingia zake pale na kizuri akapata visa. Which alhamdulillah akapata visa vizuri tu. Sasa alivyoipata hiyo visa bwana. Mimi mwenyewe niko Tanzania, nikamwambiaje? Anambia, hey bro, sasa nasafiri lini? Kama mimi sasa swala wewe kusafiri mimi sio jukumu langu. Wewe ushapata visa, mimi ndo kazi yangu kukutolea visa. Umefanikiwa kupata visa, basi safari unayo. Kaa mwenyewe chini, panga safari yako lini unataka kusafiri na mwenyeji wako. Hana mwenyeji. Akanambia sina mwenyeji bro, mimi nakutegemea wewe. Nikamwambia sio tatizo, kwa sababu process nimekufanyia mimi. Kusaidia tu kuongoza ni vitu vidogo. Ila sasa mimi niko Tanzania. Kama nipo Tanzania, nikiwa huku nina uwezo wa kukuongoza baadhi ya njia, lakini kama zinakuwa ngumu inabidi usubirie labda usafiri na mimi. Mimi nina safari mwezi ujao, nikamwambia nasafiri mwezi ujao naelekea Marekani. Sasa tukienda wote itakuwa ni rahisi pale kukuhosti, utalala nyumbani kwangu, utalala kwenye apartment yangu kwenye kochi, utaanza kulala hata kwenye kochi sebleni na kupambana na wewe na kutafutia kazi, utapata kazi, nitakutafutia chumba cha kukaa, utapata chumba, maisha yako yataendelea, utazoea basi. Au kama usipopata chumba kule, hata kwenye apartment zangu mimi naweza nikakusaidia. Kama tukipatikana chumba utalipia, utaendelea na maisha yako. Sababu pia mimi kule huwa nafanya biashara ya apartment pia, nakodisha apartment alafu nazikodisha pia kwa watu wengine pole pole yani. Yule bwana amepata visa kama leo hii, ana mchecheto kweli kweli, yani anaona leo yenyewe anachelewa, anatamani hata aondoke leo leo. Nikajaribu kumuelewesha, subiria mwezi ujao, visa ni ya mwaka mzima. Mwaka mzima sio lazima eti usafiri sasa hivi. Wewe una mwaka mzima hapo wa kusafiri hiyo visa mpaka expire, sio leo. Acha mawenge, tulia kwanza, nenda polepole. Mimi nataka niondoke sasa hivi. Nikamwambia ndugu yangu, kata tiketi nenda. Basi wewe ukifika kule utaniambia hoteli gani nikae. Sasa nikamwambia wewe nenda kata tiketi, kaenda bwana. Kafika mpaka New York. Alipofika New York sasa anaanza kutafuta hoteli. New York hoteli expensive kwa siku dola 300, dola 400. Yeye hana hiyo pesa kulipa kila siku, hajui anakaa wapi. Anaanza kunisumbua mimi sasa, nimuunganishe na madalali, nimuunganishe na watu, nifanye hivi, yani da. Alinipa kazi yule ambaye yani hata sikuitegemea yani katika maisha yangu. Alinisumbua ile changamoto. Mwisho wa siku sasa nikaona huyu ubishi wake ameharakia kuondoka, matokeo yake hana mwenyeji kule, matokeo yake anateseka na kulipa hoteli kila siku hawezi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hawezi kulipa hoteli kila siku ya Mungu, ni gharama kubwa, hatoweza. Umeona? Basi cha kufanya bwana, yule mtu nikamwambia, wewe, mimi nilikwambia unisubirie, hukutaka kusubiri, Na wakati sasa hivi ungekuwa umenisubiria mimi, tungekuwa tumeondoka wote mwezi hapa karibuni tu hapa tunaondoka wote. Mimi ningekuhost tu kwenye apartment yangu, ungelala kwenye kochi, ungeanza maisha pale. Ungepata kazi, ungetembea na mimi, ningekutafutia kazi, kila kitu, maisha yote yangeenda fresh. Ningekutafutia chumba baadaye, au kama ndo mtu angetoka kwenye apartment zangu, ningekupa chumba, ungeendelea kukilipia tu basi maisha yanaendelea. Yule bwana alikuwa mbishi kweli kweli yani. Mimi nikaona huyu bwana huyu kwa ubishi wake, acha tu nimtupe. Ila mimi nitakachokifanya tu nitamsaidia kumuunganishia kazi basi. Yule bwana akakasirika. Akakasirika kweli kweli, ananiambia mimi kwamba nimekulipa hela yangu ya process ya visa, unitolee visa afu kazi hutaki kunisaidia. Nikamwambia mimi swala la kusaidia wewe kazi yalikuwa ni maelewano mengine, lakini nilitaka nijitoe tu nikusaidie pia vyote, nikusaidie kuhost, nikusaidie na kazi pia, lakini nikiwepo niko pale na mimi Marekani. Sio sipo Marekani utegemee mimi nikusaidie, na kusaidiaje ni ngumu. Yule bwana akakasirika bwana, alivyokasirika akanikaushia kabisa, anijibu tena meseji zangu. Maana mimi sasa naogopa, yani naogopa sasa, huyu jamaa atakaa vipi kule, amjui mtu yoyote, yani namuonea huruma, yani kitu kama kile, yani namuonea hofu, namuonea huruma, yani inakuwaje sasa? Namtumia message, bwana vipi, unaendeleaje, umeamka leo? Umelala wapi? Vitu kama hivyo namuuliza. Kakaa kimya, anijibu message. Anatiki message anazisoma, hanijibu. Nampigia hapokei. Nikaona basi imekuwa vizuri basi. Nikaona basi ni vizuri ili na mimi nisisumbuke, acha tu niendelee na maisha yangu, nisiendelee kumfikiria tena. Basi wenzake wote wengine wanasikilizaga ushauri, tukishawatolea visa wanasikiliza ushauri vizuri, muda wa kusafiri muda mzuri, ili mradi asiteseke kule akifika, kwa sababu unaweza ukafika kipindi cha baridi kule, kama umjui mtu ndugu yangu utateseka. Utateseka sana. Kwa hiyo bwana, yule bwana nikamwacha na maisha yake, na mimi nikaendelea na mambo yangu. Yule bwana akakasirika kweli kweli, yani amenuna sana sana sana, na amenikasirikia mimi. Kaambia mimi bwana, mimi sio mtu wa kunikasirikia. Kwa sababu mimi nilikupa ushauri, hujataka kusikiliza, nilijaribu kukuelewesha hivi, hukutaka kunisikiliza. Mimi tena nina tatizo gani? Mimi sina tatizo. Mimi nilijitoa nitaka kusaidia vitu vyote na nimekusaidia kupata visa, ni jambo la kushukuru kweli yani. Kwa sababu watu wengine wanafanyiwa hizo process, wanachukuliwa tu hela hapa Tanzania, hapa Bongo, na process yenyewe hawafanyiwi chochote. Lakini mimi nimekufanyia kila kitu, umepata visa, bwana. Ni jambo kwanza la kushukuru Mungu kwanza. Mambo mengine alikuwa hata sio mambo yangu ya kukusaidia, basi tu nilitaka kujitoa. Yule bwana akaninunia kweli kweli bwana. Kakaa kama wiki kadhaa hivi, sijui wiki tatu zile, akaenda sijui akampata nani, naona kaulizia ulizia sehemu huko, akampata mtu nafikiri Tanzania, lakini yuko mji mwingine, kwa sababu yeye alifikia mji wa New York, akasafiri akaenda mji mwingine. Akakaa huko. Sasa ule mji wazungu watupu aise. Yaani wazungu watupu, zile kazi za ujanja ujanja zile kama nazoziongeleaga mimi zile kuzipata haraka haraka bila makaratasi ni changamoto, ni ngumu, huwezi kuzipata. Umeona? Changamoto alopitia hiyo. Mwisho wa siku bwana, baada ya kama mwezi akanicheki. Eh bwana, Dnyota inakuaje? Mimi sikutaka kumkalia kimya, lakini alishanikera sana kitendo cha kunikalia kimya, message namtumia, simu nampigia apokei, wakati mimi am worried kwake na nilitaka nimsaidie, na nilikuwa naogopa kwamba huyu atakuwa analala wapi sasa, inakuwaje kipindi hiki cha baridi na vitu kama hivyo. Ndio maana nikaa nampigia ili nimjulie hali, nijue tunafanyaje, na nilikuwa napambana pia kumtafutia sehemu. Yaani niko huku huku Tanzania, lakini napiga masimu kila kona, bwana vipi, kuna chumba hapo? Kama kuna chumba, kuna mgeni kaingia kutoka Bongo mwenzetu hivi na vile, ana hela ya kuanzia kulipia nyumba, vipi fresh. Na nilibahatika nilipataga chumba, yes, nakumbuka nilipata, ila hakutaka kupokea zile simu. Kwa hiyo sikumwambia tena. Sasa kilichotokea alivyonicheki baada ya mwezi, alivyonicheki ule mwezi ule, nikamwambia basi fresh, ngoja nikuunganishie kazi sehemu uende ukakae huko huko. Niko barabarani hivi kidogo. Nikamwambia ngoja nikuunganishie kazi sehemu uende ukakae huko huko ili mambo yaende. Kuna mtu sasa alikuwa anaonyesha mkono sijui nini, nilijua labda kuna tatizo mbele kwenye gari, lakini hamna tatizo. Nikamwambia ngoja nikuunganishie kazi ya kwenda kukaa huko huko zile za living in. Kazi za living in Ni kazi nzuri sana ambazo yani unakuwa unakaa huko huko. Hulipi kodi ya nyumba, hulipi chakula, hulipi chochote. Nikasema ngoja nikupambanie sasa nikuunganishie hizo kazi. Kuzipata zile kazi ndugu yangu dola 700, siwezi kudanganya. Dola 700. Zamani ilikuwa ni bure tu, lakini sasa hivi Waafrika wenzetu, wa Kenya, wa nani, sana sana zile wanaziongoza sana wa Kenya zile. Wakenya wana njaa mtindo mmoja, anakuambia bwana, mimi mtu wako siwezi kumpa kazi bila dola 700 hapa ndo nimpe kazi. Lakini uweze amini mimi nikanitoka dola 500 nikampambania, nikailipa mimi dola 500. Nilimuomba jamaa, huyu bwana mtu wangu amekuja hapa ana mwezi mpaka sasa hivi bado haelewi. Nikalipia mimi dola 500 pa mali jamaa apate kazi. Basi fresh, nikamwambia jamaa sasa sikiliza, safiri, kata tiketi, safiri, nenda ule mji mwingine, address hii hapa, namba hii hapa, mtu huyo hapa utakutana naye straight, kesho unaingia kazini. Basi akaenda zake kazini. Ndio mpaka leo hii ipo kazini. Lakini sasa cha kushangaza hata shukrani hana, kusema la kweli. Toka nilipomweka kazini hajawahi kunipigia simu hata siku moja kuniambia bwana Dnyota nakushukuru. Kusema la kweli nakushukuru bwana, umenisaidia sana. Hajawahi kunipigia hata simu, uweze amini. Sio najua nitamwomba hela au vipi. Sasa mimi nikuombe hela ya nini? Mimi ukishanilipa hela yangu tu ile kufanyia process, umefanikiwa vizuri, mambo yameenda vizuri, basi mimi naridhika. Sio kama nategemea eti labda baadaye niendelee kukusumbua. Niendelee kukusumbua bwana, wewe nilikutolea visa, nitumie basi dola 500 hapo bwana. Mimi sio hivyo. Maagent hao wengine wa Bongo ndio wanawasumbua watu hivyo. Kwa sababu alimsaidia mtu kumtolea visa na alikulipa vizuri, bado akienda nje unaendelea siku moja moja unamsumbua sumbua, nitumie dola 100, dola 200. Mimi sinaga hivyo, nimewatolea watu visa watu kibao. Japokuwa asilimia kubwa hamna wengi walionishukuru hata ile kwa nani tu ile kusema hata siku moja moja wapige simu ile waseme asante, hamna. Nasema bwana Dnyota, da kweli umenisogeza sehemu fulani. Wao nafikiri Watanzania wengi sisi tunachukulia kwamba mimi si nilimlipa. Nilimlipa, nilimlipa. Sasa lakini sawa ulimlipa, lakini alikufanyia kazi kwa uaminifu. Kuna wengine hawafanyiwi kazi kwa uaminifu, lakini ulifanyiwa kazi kwa uaminifu mkubwa na umefanikisha vizuri. Ushaona? Sio jambo dogo. Basi yule bwana mimi nashukuru Mungu tu amepata kazi, basi maisha yake yanaenda. Ndio kitu ambacho mimi nilichokuwa nakitaka. Amefanikiwa, kazi imeenda, maisha yake mpaka sasa hivi anaendelea vizuri tu. Alhamdulillah. Basi ndio hivyo ndugu zangu. Nimetoka zangu Citibank hapa fanya malipo ya visa fee kwa ajili ya wateja wangu, na wewe kama unahitaji visa naomba unicheki Dnyota Travel Agency. Ofisi yangu ipo Sinza Kumekucha, PR Complex, floor ya kwanza, ofisi namba 33. Na sasa hivi niko njiani naelekea ofisini. Jamani, sasa hivi nina kazi nyingi kusema la kweli. Kwa hiyo nitakuwa ofisini kuanzia sasa hivi saa ngapi? Saa 4 ya asubuhi mpaka saa 8. Nilitaka niende saa 3 mpaka saa 7, lakini nitakuwa mpaka saa 8 mchana nitakuwa ofisini. So nipigie 0710655529 ili tuchekiane uweze kuweka appointment uje ofisini, na appointment unalipia shilingi 50,000 ya Kitanzania kuja kuonana na mimi ili kuepusha usumbufu na kuepusha wale watu wasumbufu. Na pia bila kusahau process ya visa Marekani au Canada kwa Mtanzania gharama ni dola 5,000. Advance unaanza na dola 3,000 ndio tunaanza process. Hiyo mlijue jamani. Ambaye mtu sio raia wa Tanzania gharama ni dola 7,000. Unaanza na 4,000, no, unaanza na 3,500 utamalizia 3,500. Ambaye kwa mtu sio Mtanzania gharama ndio iko hivyo. Tuko pamoja ndugu zangu, tuchekiane soon, na bila kusahau pia sasa hivi na apartment nyingi sana hapa Dar es Salaam ambazo nakodisha per day, per wiki, pa mwezi, pa month, pa year kama unataka, zipo kuanzia dola 50 kuendelea. Muje mkodishe basi kwa wageni wenu au kwa mwenyewe ukitaka kupumzika tu weekend zako na watu wako, familia yako, karibu sana, tuko pamoja.